Vipi, mimi ni Shufaa Kondo, ni mtangazaji wako kutoka Komba TV. Leo tumekutana na Abelito ambaye amechora picha hii hapa kama tunavyoiona. Ni tunakutana na Haji Manara, ni maarufu nahisi kila mtu anamjua. Sasa nataka aende atuelezee, kama mnavyoona vitu ni vingi kwenye picha, sio Haji Manara tu, ni vitu vingi vinaonekana. Sasa nataka akatuelezee kiundani zaidi, yani picha inahusu nini ili kila mtu aweze kupata kuelewa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima za kwako?
Ya, poa kabisa.
Sasa mimi nilikuwa nataka utuelezee kuhusu hii picha, yani mimi na wewe tuelewe na watu wengine pia waweze kuelewa. Sasa nianze kwanza kabisa, yani na huyu mtu na vitu vingine, unasemaje kuhusu hii picha kiujumla?
Hii picha kama unavyoiona, kwanza kuna taswira kubwa kabisa ni ya Haji Manara, ni msemaji mmoja maarufu sana nguli El Bugatti. Alafu kuna taswira ya TV kama unavyoiona kwa ukubwa wake. Then kuna taswira ya mic. Kuna taswira ya mic ambazo zinaonyesha kama kuna place inaendelea hapo, si ndio? Ambayo inaonyesha ni vitu ambavyo Haji Manara amejichukulia umaarufu katika hivyo vitu. Na ukiangalia hapa kuna hii crown ikiwa inamaanisha ni mfalme wa kitu fulani. Hapa tunazungumzia mfalme nini? Ni issue za ya uafisa habari, uongeaji au kuinfluence kitu. Maana ya hii picha ambayo kimefanya nichore ni ukiangalia namna ufanyaji kazi wa Haji Manara ulivyo. Ukiangalia this time hayupo kwenye ile kazi yake kwa miaka miwili, lakini still jina lake bado lipo. Yani ukizungumzia kuhusu habari nini, bado Haji Manara anakuwepo. Kwa hiyo ukiangalia hapa utaona kwenye hii TV kuna vitu yani vinaendelea ambavyo kama ndo press zinaendelea, mechi zinaendelea. Haji Manara hayupo, yupo kwa nyuma yake, lakini kutokana na nguvu alionayo, pamoja kwamba hashiriki kwa muda, lakini bado jina lake lipo. Ndio maana nimeweka kama crown imejitokeza kwamba ni yupo kwa ndani, yani hayupo kwa nje, lakini pamoja yupo kwa ndani ila anaonekana na ana nguvu, yani bado yupo. Lazima tuzungumzie Haji Manara, Haji Manara nguvu yake inaonekana. Ya, kwa hivyo ndio imefanya nitumie sanaa kuonyesha au kuheshimu nguvu alionayo Haji Manara kwenye swala zima la habari, hususan kwenye mambo ya michezo.
Sawa. Sasa kwenye hii picha Haji Manara kabisa amevaa miwani. Sasa naona kama kuna maneno ndani yake. Yaani unaweza kutuambia ni sababu gani umepelekea uandike maneno, nini maana ya maneno uliyoandika hapa kwenye hii miwani inaonekana kwa kila mtu?
Kila kitu kina sababu yake. Kwa hivi ni vitu ambavyo kwa mimi baada ya kumfuatilia sana Haji Manara kwamba kwa nini anaweza kusustain kwa muda wote huo, kuendelea kuwa na jina kubwa, kuendelea kufanya vizuri. Nikaangalia kwanza Haji Manara ana kitu kinaitwa creativity, yani ni ubunifu kwenye vitu anavyofanya. Yani the way anatangaza kitu, the way anahamasisha kitu, ana namna yake ya kipekee ambayo inafanya watu wapate attention kumsikiliza. Then utaangalia confidence, kama ushamwangalia Haji Manara anavyoongea, anavyozungumzia kitu, ile confidence yake, yani kitu ambacho pia kipo. Ukiangalia brandings, angalia watu ambao wapo nao karibu, anafanya nao kazi, the way ana brand zile kazi zao. Ukiangalia kuna hapa nimeandika never give up, identity. Identity ni means kwamba ana kitu chake, yani kwamba ukisikia yani hii huyu Manara huyu, yani ana kitu chake uniqueness ambayo inafanya hata yani inafanya asipokuwepo miss kitu chake, kwamba kuna kitu cha Manara asipokuwepo lazima mkimiss. Then kuna connection. Ukiangalia Haji Manara ni mtu ambaye yupo connected na watu tofauti tofauti. Yeye yupo kwenye michezo lakini yupo connected na watu wa muziki wa kina Diamond, yupo connected na watu wa siasa, yupo connected na watu wengi. Yani moja ya kitu ambacho kimfanya aendelee kuwa mtu mkubwa. Then ukiangalia hard working, ya, ni mtu ambaye anafanya kazi, unamuona anapambana, ikiwa anashikilia jambo lake anafanya kweli. Ya, hivyo ndio ambavyo vimefanya niviweke hapo. Kwa hiyo hili lengo sio kwamba tu kwa ajili yake, lakini lengo ni kwa ajili ya watu wengine wajifunze kutoka kwake, kwamba mtu anapokuwa na kitu fulani inakuwa ni kama zawadi kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo kama mimi kama artist nimetumia kuonyesha ili iweze kusaidia na watu wengine kwamba kuwa hivi kuna vitu kama hivyo ya hivyo.
Sasa Abelito, wewe umekuwa ni mchoraji wa hizi picha kwa muda mrefu sana na huwa unachoraga mara nyingi yani wachezaji na mambo ya umejikita sana kwenye mambo ya michezo. Yani kwa nini usio pia ni mtu wa kuonyesha picha nyingine yani, lakini kwa nini ujikite sana kwenye mambo ya wachezaji na mambo ya michezo na pia usio unachora vitu vingine ukiachana na wachezaji na watu wa sports kama wakina Haji Manara na wachezaji wengine wengine?
Kwa swali zuri, michezo sasa hivi ni kitu ambacho kinafuatiliwa sana, ila nimechora na artwork za watu wengine, ila mfano mtu kama Manara Ni mtu wa michezo, lakini angalia impact yake kwenye vitu vingine pia ni nini? Ni kubwa. Nishafanya artwork ya Engineer Hersi, kuangalia baadhi ya vitu alivyofanya, unaona kabisa anastahili vitu vyake vionekane na watu wengine wajifunze kutokea kwake. Kwa hiyo ndio sababu hasa nafanya nitumia hawa watu ambao wanasema wa michezo.
Yaani kwa nini ukamweka Haji Manara? Kwa nini labda ukumuona labda mtu kama Ally Kamwe au labda Ahmed Ally? Na wapo of course watu wengine ambao ni wana inspire, unajua eh? Wapo wasemaji wengine wakubwa wenye kama unavyosema wenye focus, wenye creativity, wenye confidence and branding. Yani kwa nini awe yeye? Yani kwa nini asiwe mtu mwingine ukiachana na Haji Manara kwenye tasnia hasa ya michezo?
Swali zuri. Haji Manara ana, of course wote wako vizuri, ila Haji Manara kwanza kwa ukongwe wa kitu anachokifanya kakifanya kwa muda mrefu. Hao wote wanafanya vizuri kama ulivyosema kina Ahmed Ally, Ally Kamwe, lakini Haji Manara amefanya vizuri then ni kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo heshima yake ni kubwa zaidi, naweza nikamuita mfalme. Hao wengine wote pia wanaweza kwa namna moja au nyingine pia namwangalia Haji Manara. Kwa hiyo naona alikuwa ni sahihi zaidi kumweka yeye, na hao wengine kuna nafasi zao pia, kuna vitu vinakuja.
Okay. Kwa unataka kuambia watu kwamba yani above all kwamba Haji Manara yani ukiangalia ndo the king of inspiration and kila kitu ukiachana na wasemaji wengine.
Yeah, naweza kusema hivyo. Ni hivyo yani kwamba kweli kwenye masuala ya habari nini uhamasishaji, yani ameprove kwamba yeye ni king.
Okay, na katika kufanya hizi kazi zako hasa za wachezaji, za kuchora wachezaji, kuchora waandishi kama hivi, yani huwa ni kazi yako unaitoa inaonekana kwa watu au unabaki nayo au huwa inawafikiaga vipi watu mpaka waweze? Unajua sio kila mtu anaweza kuelewa picha kama hii haraka eh. Mimi binafsi mwenyewe nilivyoiona sikuielewa haraka. Kwa hiyo huwa yani unaipresent vipi kwa watu wako mpaka wanaweza kuielewa? Labda let's say una brand vitu vyako au unaviacha tu huwa unabaki navyo wewe kama wewe.
Of course kazi baada ya kuifanya ndo kama hivi mwenyewe imefika hapa, mnaiona kuna social networks. Pia kuna watu wenyewe ambao nimewafanyia hizo kazi wanaziona, zingine inakuwa commissioned, mtu anaona bwana unaweza ukafanya kitu kwa ajili ya mtu fulani hivyo. Yeah. Kwa hiyo inafikia kupitia hizo.
Kwa hiyo unahisi kwamba kazi zako unazozifanya hata pia watu unaofanyia hizo kazi huwa wanaziona au hawazioni?
Wanaziona na wakiziona wao pia, hata wasipoziona wao, lengo langu pia ni katika jamii, sababu naangalia sana jamii. Ndio maana hata mtu ninayemchora naangalia mtu mwenye impact kwenye jamii. Kwa hiyo hii picha ya Haji Manara, hata akiona leo mtu ambaye yupo kwenye media atajifunza vitu kupitia Haji Manara, so ujumbe wangu unakuwa umefika. Kwa hiyo ujumbe wangu unaanzia kwa jamii, then ndo unaenda kwa mtu husika ya. Kwa sababu lengo kubwa ni kuonyesha kitu ambacho anacho yeye, sababu hivi vitu vyote Haji Manara anavyo. So mimi kazi yangu ni kufanya watu sasa wajue kwamba bwana kuna huyu bwana anafanya hivi na hivi, yuko vizuri hivi na hivi, kwa hiyo sisi tuige pia ili tufike mbali kama yeye.
Kwamba unataka kuambia nini watu ambao wanatutazama ambao wanampinga huyu mshikaji hapa mbele? Unajua kwa sababu sio kila mtu anakubali kazi zake anazozifanya eh. Wengine wanaona labda let's say huwa anazingua, si ndio hivyo?
Sijui kama kuna watu wanaona anazingua, mimi naona tu anafanya vizuri.
Ah, sawa. Labda ni changamoto gani unazokutana nazo labda kwenye kuchora picha kama hizi, labda muda mwingine labda unakuwa una changamoto gani yani kiufupi?
Changamoto, labda kuna mtu anaweza akachelewa kuelewa picha, lakini ni changamoto za kawaida, lakini always inakuwa ni positive. Changamoto ni za kawaida. Hamna changamoto ambayo utasema hii ni changamoto, hamna, ila ni kawaida. Labda ni kwenye materials, kununua rangi ambazo zinakuwa best. Sometimes unaweza kununua rangi ambazo haziendani na media ambayo umetumia. Ya hivyo kwa lakini ni changamoto ambazo nazihandle, zipo sawa.
Okay, fine. Na unajua kuna ukiongea masuala ya artist wanaochora sio wewe peke yako tu, wapo wengi na kuna wengine wapo lakini bado hawajaonekana. Kwa hiyo unawaambia vipi watu ambao wanataka kuwa kama wewe sasa hivi, yani wanaofanya vitu kama hivi na vinaonekana na watu wanakuwa wanavi appreciate?
Kikubwa ni kujua kitu gani unakiweza zaidi, kitu gani unakipenda. Then ukishakipenda unakifanya vizuri, then watu watakiona, kwa sababu kadri unavyofanya ile kwa moyo unafanya, wanaweza watu wasione, unafanya tena. Inafika muda watu wakishaona kile ambacho wamekiona, waanza kupitia zile zote haso zako kwamba alishafanyaga hivi, alifanyaga hivi, alifanyaga hivi. Ndio unaweza kufanya kitu kizuri watu wakakiona, lakini wanasubiria ufanye tena.
Kwa hiyo unaweza kuwa umefanya kizuri kwa mbona watu kama hawajakipa ile value, kumbe hawezi tu umechora tu kitu kimoja kwa value. Kumbe wewe endelea kufanya kitu unaamini kwamba hiki inawezekana. Unafanya, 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 inafika muda wako. Ile jasho lote ulikuwa unafanya haliendi bure. Yaani itafika muda unakuja kupata.
Huwa kama kazi kama hiyo uliofanya, huwa unachukua muda gani kukamilisha kazi kama hizi?
Of course huwa zinaenda zinatofautiana labda na majukumu mengine ikiwa nafanya, ila kawaida picha kama hii hadi ukamilika ni siku 4 3 hivyo. Sometime wiki.
Na ni picha gani yako ya kwanza ambayo ilikufanya labda ukawa maarufu, ukawa unajulikana kwenye kazi yako ya huyu artist na kufanya kazi zako kama hivi?
Siwezi nikasema ya kwanza kufanya ni kama maarufu sababu kila picha inanipitisha hatua zake, ila picha ambayo ya mtu ambayo ni celebrity wa kwanza kumchora nikakutana naye nini alikuwa ni Nandy. Zamani sana, Morogoro ilikuwa zamani sana.
Sasa tumesikia kwamba ulikutana na waziri wa fedha na of course ulifanya kazi yake na ukakutana naye kwenye ofisi zake. Sasa tupe experience, yani ilikuwaje huko mpaka kazi yako ikajulikana na ukakutana naye, tupe experience kiujumla yani.
Kwanza ilikuwa ni experience nzuri sana. Kwanza kufanya kitu kwa mtu kama waziri wa fedha afu mwisho wa siku akakichukulia kwa uzito ule ambao umekifanya. Kikubwa ile picha sikuichora, ile ni moja ya picha ambayo nilitumia muda mrefu kuiandaa kuichora kwa sababu nilikuwa nafuatilia, naangalia vitu ambavyo anavifanya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, kazi zake, majukumu yake yanavyoenda, nilikuwa nafuatilia muda mrefu sana. Kwa hiyo nikaja kuona kwamba vitu anavyovifanya Mheshimiwa Waziri wa Fedha vinahitaji watu wengine wavione, sababu sio kila mtu anaona vitu anavyofanya. Kwa hiyo hicho ndo kilifanya nitengeneze ile art. Kwa hiyo nilivyoichora then nikaiweka kwenye mtandao wa kijamii, bahati nzuri akaiona kama ilivyo na akaupata ujumbe vile ambavyo nilikuwa namaanisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu nikapata nafasi ya kwenda kukutana naye na mapokezi yalikuwa mazuri sana. Yeah.
Na hivi karibuni huyu msanii anajulikana kama Shilole amekupost sana. Sasa sijaelewa kuna nini hapo katikati, unaweza ukatuambia?
Shilole ni dada yangu muda mrefu sana. Nimekuwa nikifanya kazi kwenye restaurant yake na amekuwa akinisupport hadi leo, muda wote anisupport. Yaani ni dada yangu ambaye ananisupport sana. Mimi napenda sana kazi zake, anapenda kazi zangu, ni dada yangu wa muda mrefu sana.